Tumekuwa tume overuse. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba tunapotengeneza uwanja huu tusiuache na Uhuru ili tuweze tukapumulie kule. Uwanja wa Uhuru umeachwa siku nyingi, hauna taa, dressing room ni mbili tu, haziko za kisasa, lakini pia kuna uwezekano wa kuongeza, lakini pia kuangalia na jinsi gani kutengeneza pia na majukwaa kwa ajili ya wenzetu wa television ili tuweze kupumulia kule. Mheshimiwa Waziri Mkuu, walivyokuja pia ziara yao haikuishia tu kwenye kutembelea uwanja, walitembelea mahoteli asilimia zaidi ya 100. Wamesema hatuna shida ya hoteli, kwa tunaweza tukapokea wageni wowote wale. Lakini walitembelea pia viwanja vya kufanyia mazoezi. Hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tumefeli. Hamna hata kiwanja kimoja ambacho walikipitisha cha kufanyia mazoezi. Tuliwapeleka Gymkhana wakakataa kabisa. Sasa nilikuwa naomba katika mojawapo ya hilo tuende katika viwanja vya mazoezi. Sisi kwa kuhangaika kama federation tayari tuna sehemu ambayo ni ya serikali, wenzetu wa TIDO wametukabidhi kutengeneza viwanja vya mazoezi kwa sababu ni eneo lao, watakuwa na future use, lakini kwa muda huu kwa sababu hawatumii wametukubalia kutengeneza viwanja vya mazoezi. Hatutengenezi permanent structure, ni vitu vidogo tu vitakuwepo, lakini pale tunaweza tukapata viwanja viwili. Sehemu nyingine ambayo tumeiarmark ni karibu na uwanja wa Gymkhana, ndani kuna uwanja unamilikiwa na halmashauri ya jiji, kwenye ile sehemu ambayo imewekwa kambi ya yanayojenga barabara. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria pale katika marekebisho hayo tuweze kupata na kwa uwanja pale, lakini pia kama manispaa ya Temeke watatupatia eneo nao tuweze kupata uwanja. Wanataka viwanja vinne angalau ambavyo viko karibu vinafikika. Sasa tukizungumza huku manispaa ya Temeke watupatie, lakini pia kutakuwa na mkwamo kwa sababu hoteli nyingi Temeke hawana hoteli, hoteli nyingi zipo mjini kule. Kwa hiyo tuliopata eneo lile la kule Tido, na kama tutapata na pale Gymkhana na pale kwenye uwanja wao, lakini na lile eneo ambalo lina ni kambi ya wanaojenga daraja lile, tukipata pale itakuwa ni karibu. Kama timu ziko hotelini ni rahisi kwenda. Hata timu ya taifa tunapata tabu sana, ndio maana tulikwenda kuomba Tido ili tuweze kupata kwa ajili ya timu ya taifa. Timu ya taifa ikija kufanya mazoezi huku, kwenda masaa mawili kurudi masaa mawili, nakuta wachezaji wamechoka na kulikuwa na ujenzi mwingi unaendelea, ilikuwa ni matatizo. Kwa hiyo tunaomba hilo nayo litiliwe maanani, kwa sababu vile viwanja wanavyovihitaji vinahitaji system ya umwagiliaji kama hii ambayo iko hapa, lakini pia kuwe na taa, lakini na fence za kuzuia angalau mipira isiende barabarani, lakini viwanja ambavyo hamna permanent structure. Kwa hiyo hilo likiwekwa pamoja nalo kwenye mpango huo itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu zile timu zinazokuja hapa zinatakiwa zifanye mazoezi. Mengine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina zaidi ya kuongea kwa sababu mara nyingi tunakuwa na vikao na watu wa BMT pamoja na wizara na wadau mbalimbali, tutashirikiana nao. Lakini pia nashukuru leo wamekuwepo hapa mkurugenzi na DC wa manispaa ya Temeke ambao wako hapa, lakini vizuri pia tutakapokuwa na vikao vingine tuwahusishe wenzetu wa Kinondoni na Ilala, kwa sababu Kinondoni pia kuna sehemu pale karibu na ubalozi wa Marekani kunatengenezwa majiko pale kunaitwa kwa Mapalala, kuna uwanja pia tukukarabati ule pia uko chini ya manispaa ya Kinondoni, unaweza kutusaidia pia tukawa na kiwanja cha mazoezi, kwa tukapata vinne, tukisubiri wenzetu wa Temeke watakapokuwa tayari wamejitosheleza kwa mahoteli ambayo timu zinaweza zikafikia ili waweze kufikia huko. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.